Info Channel. Subscribe now.
Wazinzi, witi, yani vitu vimetoka, vimetoa thamani kabisa taifa letu. Na hii wimbo ukipeleka interview kama interview yao wabunge watafeli ubunge kwa sababu wengi wanamungunya wajui tena. Siku ya madiwani ukisema imbeni wimbo huu sasa tuwapigie kura watafeli. Ndio maana ndani mwao wakiingia hawana upendo. Watu wajane, yatima hawasaidii, watu wanapitana tu. Lakini ukiangalia nchi hii sasa ikitokea kama nchi tamu sana tunalia Tanzania, kwa nini tulilie Mama Samia? Kwa nini tusiombe ambao kuna uchafu ukatoka mkoa fulani utoke? Kila saa Mama Samia Morogoro, Mama Samia hivi, Mama Samia huko, Mama Samia. Mama Samia ni sawa, tumepewa mamlaka Tanzania, lakini Tanzania bado tunasema ni nchi yetu tamu sana.
Mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele, Bizmani na komeka safi kabisa. Na leo nimefika maeneo ya kanisa la Mainam, ambapo hapa nimekutana na mchungaji ambapo atakwenda kujitambulisha, lakini pia kueleza kwa kina kuhusiana na jambo ambalo Gangana Info Channel limetusogeza maeneo haya hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Poa kabisa.
Niko poa, niko poa.
Bana, leo Gangana Info Channel tumepiga hodi mtaani kwako. Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, haya ni maeneo gani?
Hapa ni sehemu ya Tabata Kisukumi Gombani. Zamani hapa kulijulikana kama Mawenzi Annex, sasa hivi ni eneo linaitwa Maniem World Church, ambalo tuna eneo la kanisa, tuna eneo la daycare hapo ndani, na ndivyo tunafanyia ibada na kulelea watoto wahitaji, kuwasaidia vitu mbalimbali.
Okay, sawa. Leo kulikopo na hafla ambayo inaendelea. Kwa yule ambaye alikopo hayupo maeneo haya hapa na angependa kufahamu ni hafla ambayo ilikopo ikihusu jambo gani?
Hii hafla ni sehemu ambayo imeandikwa hata kwenye ile Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati ile 26 mstari 12 kwamba Mungu anapokuwa ameandalia sehemu watu wanabarikiwa, anatoa zaka, lakini baada ya siku ile eneo libadilishe wale ambao wahitaji, wafanyakazi, wajane na yatima wale mlangoni mwake. Na leo tulikuwa tunakula chakula cha pamoja, wahitaji na wajane na yatima kutoka sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ndio hafla hii leo ilikuwa inaendelea.
Lakini hujajitambulisha majina yako hapa.
Mimi jina langu naitwa Bishop, mwanzilishi na muasisi wa hii huduma ya Maniem World Church Tanzania. Mimi ni Nabii Evans Sindano, ndio baba na kiongozi na muasisi wa jambo hili ambalo Mungu baada ya kuniambia anataka kunitumia, ni kama aliingia agano na mimi kwamba nitakapokuwa nimekubali nikakupa maono, watu wakafunguliwa, watu wakaja kushukuru. Kila baada ya miezi mitatu nilishie wayatima hawa na wengine wabadilishie kutoka kwenye uyatima na uhitaji huo. Sasa ile ni agano ambayo inanisumbua moyoni, nisipofanya nasikia kama napungukiwa. Na sasa hii ni sehemu ambayo tulikuwa tumetembea, tunalisha vyakula, tunagawa misaada hospitalini, tunagawa kila mashuleni. Lakini leo hii kuna kitu kimoja ambacho Mungu alikuwa ananifundisha. Tulipoita, tulikuwa tumekwenda kwa yatima peke yake au kwenye wahitaji peke yao, lakini leo tumealika kituo cha watoto yatima kilicho na kiongozi wa mtu na mtu, lakini tumealika wahitaji kutoka mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam kuona wahitaji. Sasa kwa tuwafananisha wale wahitaji, unakuta wengine wana nguvu zao, wana biashara zao, lakini huyu mama ambaye ana kituo cha yatima karibu watoto 60, ni mama mmoja, ni mjane, hana mume na ni mzee, lakini anatunza hao watoto, anapata nguvu, anapata akili kwa kuitegemea, na apigie mtu simu kuomba msaada. Sasa nilikuwa naangalia na yeye ukiona kama mhitaji, lakini yeye anatunza wahitaji zaidi yao walionao. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa na mambo tunawapa msaada wenyewe, lakini wajitazame. Je, huyu mama anayetunza watoto hawa mbona naye ni kama wao? Kwa nini wanakuendelea kuirisha nchi yetu kama ni nchi ambayo wasiokuwa na kitu, kama wanalaani nchi kwamba si ni wahitaji, wanatumia, kumbe wanaweza watu wakaweza kufundishwa wakapata pato tena kwenda kufanya kazi kutoka kwenye utegemezi na kufanya nchi isiwe alicho nacho na sio nacho. Wanapoendelea kusema sisi ni watu tunaishi mazingira magumu, huyu mama na ukiangalia maisha yake basi na angekuwa mazingira magumu, lakini tunataka kuibadilisha hii hali pamoja na maombi na kuwasaidia wawe na picha kwamba wanaweza kuwa sehemu ya kutwalify taifa hili kuwa sehemu la walio kama laaniwa au waliokuwa na uhitaji mazingira magumu, kumbe ni sehemu ya baraka ndani ya Tanzania.
Okay, sawa. Ukiwa katika hafla hii hapa, kuna moja ya mambo ambayo uliyazungumza kuhusiana na kuwaalika watu katika maeneo haya hapa wale wenye uhitaji.
Lakini kuna changamoto ambazo unakutana nazo, kwa sababu kunakuwa kuna maswali mengi ambayo nayo. Tuyazungumzie kiundani kupitia Gangana Info Channel kuhusiana na zile changamoto ambazo unakutana nazo.
Nimekuwa nikiwalika wahitaji. Saa nyingine wanaposikia ifira wanaweza kaletana kutoka kwenye mtaa wakazoana, kumbe wengine sio wahitaji, wachukua vitu hapa kufika mtaa wanaenda kuviuza. Kwa hiyo unakuta inaumiza watu wakisikia hivyo. Lakini baadaye kuna watu ambao wanafikiri wana wahitaji, tunakwenda kwenye vituo vya wahitaji yatima, kumbe ukiangalia pale ukisikia unakuja wanatengeneza kama mazingira ya wahitaji kwa watu wa mitaani, kumbe kesho ukifuatilia unakuta hamna mtu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanakwenda hayana haki, na Mungu anasema atawaelekea wenye waaminifu na wenye haki. Sasa unakuta wengine hawafanyi haki na sio waaminifu katika hili. Lakini saa nyingine unapofanya ibada kama hii, wengi wao wanakuja kana kwamba hii ndio msaada wao. Kwa hiyo wanaweka hii kama ndio maisha yao. Kumbe saa nyingine hata kuja kupata jinsi ya kufanya kutoka kwenye maisha haya, hata neno ushauri nao ni sehemu yao, lakini watu wanakuja kuchukua vitu. Kwa hiyo ukija kama hujawapa kitu ni kama hujawakonga mioyo yao. Lakini kinachotupa changamoto zaidi ni watu kutokuwa waaminifu kwenye ili kutengeneza maisha ya wahitaji. Wengine sio wahitaji, wengine anakuja hapa na anakuja tu, anaweza kaja kwenye kama hivi akajifanya yeye alipoona leo tunatoa akasema nitakuwa mshirika wa hapa, akahudhuria, anajua kwamba atakuwa sehemu ya kuwa anasaidiwa. Kumbe sisi sio sehemu ya kusaidia, ni sehemu ya kumfanya mtu kuwa na maisha yake ya binafsi ambayo Mungu anayapenda na yeye kuwa mchapakazi na mfanyakazi.
Sasa tunatumia njia gani kuhakikisha kwamba tunawafikia wale wahitaji halisi, kwa sababu wapo wengi wengi sana ambao wana ule uhitaji, wengine wameachwa na wazazi wao, wanalandalanda mitaani. Tunatumia njia gani kupitia hii huduma ambayo umeianzisha?
Kwa mfano mimi nilikuwa nataka ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa natuma watu mitaani hapa washirika kwenda walisia wenyewe, lakini nimetumia viongozi. Kwa mfano mwenyekiti wa mtaa, hawa anawajua kwamba ni wahitaji na wajumbe wao wanawajua. Kwa hiyo wanahakiki kwamba huyu ni kweli ni muhitaji na kweli maisha yake yako hivi. Lakini mara nyingine tulikuwa tunatumia kutumia wale ambao wanashughulika na hizi, kwa mfano kama TASAF. Lakini sasa na wenyewe unakuta upate ushirikiano ule wa kutosha. Kwa hiyo kama tumekuwa tutaisiona wale, tunatafuta watendaji wenye viti na sehemu ambako, lakini nao unakuwa makini. Ukipeleka hii habari yenyewe bila uhakika, wenye viti nao kuna ambao wanachukua watu wao wasio wa kawaida kwamba nendeni mkirudi huku tupate mgao, na hiyo ile imetukosti. Kwa hiyo tunatafutaga mtendaji ambaye mtendaji ameajiriwa anatupakikishia ambao kwamba watu wako hivi. Lakini ndoto yatima tunakwenda kufanya research. Tunataka kufanya research kwa muda hata miezi mitatu. Nenda kuna kitu fulani tumekiona kinataka msaada. Tunapeleka mtu afanye research. Kwa mfano hata tumeenda mpaka hospitalini, tunakwenda tunapeleka kutafuta madaktari pale, tunauliza wale hapa ndani hospitali ina mahitaji gani. Tunapokwenda tunapeleka hitaji lile ambalo watu wengi wanalitafuta, wagonjwa ambao wanashindana kula hospitalini, ndio tutafanya hivyo. Lakini vinginevyo inatakiwa busara, inatakiwa imani na yenyewe. Na saa nyingine tunatoa basi kwa sababu tumemtolea Mungu, hata wakifanya hivi inakuwa ni dhambi yao. Lakini tumemaliza kazi unasikia umetua kama mzigo hivi.
Okay, na nguvu inapatikana wapi kuhakikisha kwamba misaada inazidi kutoka kila itwayo leo? Nguvu tunaipata wapi?
Kawaida kwa mfano Mazaboy sisi hatuna michango ya kwamba tunaleta michango. Mimi ile neema ambayo Mungu amenipa ya kujua kilicho cha mbele kwamba Mungu anaweza katokea hivi, au mtu anapokuja Mungu ananiambia huyu ana hivi, alafu akafunguliwa akapata hii kaenda akakipata, wengi wanazidi kuja kushukuru Mungu. Kwa hiyo kama ni watu wametoka from nowhere, wajua wametoka hivi, amekuja amefunguliwa akaja kushukuru hapa, uwaga naambia watu wanatenga kwamba iwe sehemu ya wahitaji. Lakini wale ambao nao wametendewa wako humu, wanapoanza kufanya jambo hili na wenyewe wanafanyaje? Wanashiriki. Napotangaza tu nataka kwenda sehemu fulani, kwa sababu vile vitu walivyo navyo hawakuwa navyo mwanzo, ni matokeo ya yale huduma na maombi na nguvu ya Mungu iliyowapa neema hiyo. Kwa mfano hapa huduma hii ina wengine mpaka kwa wilaya, ina wengine wana makampuni makubwa. Kutokea hapa walikuwa wako ya yeye tu, lakini kwa nguvu za Mungu vile vile milango ikafunguka, wakaingia kwenye nafasi za kazi sehemu sehemu. Kwa hiyo unakuta wengine wanafanya kazi sehemu kubwa tu. Kwa hiyo wamekuwa sehemu ya kunisikiliza na wanaona nachokifanya, kwa sababu napoita au nafanya jambo siliiti kwamba litatokea, nalifanya hadharani na wenyewe wanakuwa sehemu ya shirika. Kwa mfano ningekuwa nimewachangia na beba kwenye gari, ningesema naenda kuuza. Na wenyewe umeona hapo wengine watumishi hapa umetoka mbalimbali, maaskofu wengine wafanyakazi wa huduma hii, lakini ni sehemu ambayo wamefanikiwa na wenyewe wanashiriki kwamba wanaona hao ni mhitaji kweli. Kwa hiyo na uaminifu ambao wameweka juu ya huduma hii na mtumishi wao ambao wanaona Hatufanyi rongorongo, tunapeleka kweli ambayo tunataka kweli iende mpaka kwa watendaji wa serikali. Nafikiri ndio ile inakuwa nguvu yetu ya kufanya ya mambo yote.
Asante sana mtumishi, na tunamaliza vipi hapa kupitia Gangana Info Channel?
Mimi ninachomalizia nasema kupitia huduma na sadaka hii, kwa sababu inapotoka wanaosema Mungu ashukuriwe, Mtanzania, iwe baraka, iwe na nuru kwa ajili ya rais wetu, iwe nuru kwa ajili ya watendaji wetu, na iwe nuru kwa ajili ya wanahabari ambao mnakuni bila kutangaza hizi habari kama zitangazwi kwamba kuna neema fulani, kuna vitu fulani, hata wale wanaofanya vizuri kama Makonda anavyofanya vizuri kule Moshi, Arusha kule, asingekuwa kama na habari asingetangazwa. Tunajua kutangazwa hizi habari, na Mungu anatangaza kwa njia nyingi. Kuna kutangazwa ambao wanashuhudia wamepona, wamefanya hivi, lakini na nyinyi sehemu ambayo Mungu amewapa sehemu ya kupita kutangaza, Mungu aondolee usuda, aondolee vizingiti, mpate kutangaza habari njema na mtangaze.
Nyinyi watumishi kwa misaada yenu, asante.